Utaweka sauti kwa sababu
Mimi niko na sauti na nimebarikiwa na Mungu kabisa kabisa. Patrick Osoi, siku ya manane acha kuinterfere mgeni.
Unafia usiongee huko. Kwanza wewe unakuwaga na wivu. Unakuwaga una wivu.
Wewe tulia huko.
Leo
Asante sana Patrick Osoi, mimi nitakushukuru kwa sababu wakati
watangazaji.
Duro, endelea.
nitakushukuru Mheshimiwa Osoi kwa sababu wakati nilikuwa hapa na harambee ya mtoto wangu, ambapo mtoto wangu sasa bado ako Kenyatta, ulisimama na mimi na ukahakikisha ukaniahidi utakuja hapa Jacaranda, na ulikuja ukatop up 30,000. Mimi nashukuru kwa sababu tangu hiyo siku tulionana siku ya nilikuwa kotini, pia ukatoa pesa yako ukachukua lawyer akasimama upande wangu. So mimi nashukuru kama kiongozi, na kiongozi mzuri ni mtu wa vitendo, sio mtu wa kusema tu na hawezi tenda. Ulikuja hapa Jacaranda ukanipatia 30,000 ya mtoto, ukakuja kotini kama nimeshikwa, although pia ulikuwa una run unaenda nje, na ukaenda nje kwa shughuli zako na ukarudi, na ndio pia umerudi. Ninaamini ya kwamba hii Jacaranda ndio imekuwa place ya kwanza kuweka mkutano yako. So mimi nataka nikushukuru kwa hiyo kitu ulinifanyia. Na wanabunge, mimi nataka kuongea hili jambo kwa sababu before niongee mambo ya Osoi, nataka kuongea hii jambo kwa sababu Mheshimiwa Osoi, ni jambo ya kukera sana na imenikera, na hata usiku mzima sijapata usingizi. Mtu amechukua jukumu yake, Gaucho akachukua jukumu yake akaenda hospitali kwa kuona yule mama, kuona mtoto wangu, akakuta yule mama ambaye analinda mtoto wangu, wakapanga kipindi, wanasema ya kwamba mimi sisaidii mtoto. Unaona, ilisema jana ndio hiyo kitu Gaucho alienda jana hospitali, wakaenda kusema ya kwamba, wakapanga kusema ati mimi Nuru Okanga nimeacha mtoto wangu hospitali, hakuna pesa yenye natuma huko. Na nikasikia uchungu kwa sababu last week ndio nilitumia huyo mama 10,000 mtoto aende afanyiwe vipimo. So Patrick Osoi, mimi nimekosa usingizi kwa sababu mtu kama Gaucho ambaye amejulikana kwa social media kwenda mpaka Kenyatta, hajapeleka hata huko machungwa, hajapeleka ndizi, hajai nitumia hata 10 bob. Anaenda kufanya porojo, alafu anaogopa kuongea, anapigia jamaa kutoka kule Mombasa kunitukana mimi, ionekane mimi ni mubaya. Mimi nataka niambie watu wangu ambao wamenisupport mambo ya mtoto. Tukiwa hapa na Patrick Osoi atakuwa mshahidi wangu, aniletea 30,000. Na watu ambao wamesimama na mimi, mimi kama Nuru Okanga siwezi fanya porojo kwa mtoto wangu.
To zero tolerance to corruption. That's what I want to tell Kenyans. And then two, I want to make sure kuna kitu inaitwa nepotism ambayo ninataka nieleze. Nepotism inamaanisha wewe kuwa pale ukienda kuomba kazi, utaulizwa maswali kama wewe ni nani, unatoka wapi, wewe ni kabila gani. Ndio tuweze kuwa na good even procurement system. Ninataka ma software engineers ambao wako katika hii country. I want you guys to begin to sit down, to begin to develop softwares ambazo zinaweza kutusaidia katika procurement. Isikuwe wewe Jacom ukiwa na kampuni yako hauwezi fanya tendering kwa sababu haujui mtu yote katika county. Tunataka kama ni technology ikuwe ndio inafanya procurement processes. Kampuni yako kama inatosha kusupply, unapewa contract. Mambo ya masomo, hatuwezi kubali. Kuna around 650 billion ambao pia zinapeangwa ati zinaitwa ati developing sijui what and education ambazo zinapeangwa katika around February. Pesa zinapewa wanabunge. Kazi ya mwanabunge nauliza ni kupewa bursary, zinakuja kupewa bursaries ama ni kuenda kurepresent bungeni? Kazi ya mwanabunge ni kufanya nini? Kukuja kupeana bursaries?
Hakuna.
Kazi ya women rep ni kuja kupeana bursaries? Kazi ya gavana ni kuja kupeana bursaries? Kama ni mambo ya masomo na kusupport masomo, tunataka hizo pesa zikuwe channel katika masomo, ndio watoto wetu wapate masomo bure. Kwa Hivyo nikizungumza, kama uko hapa Jacaranda, hatutaki joy riders. Kuwa kwenye kikundi, you must be 15. Na mimi sitaongea na mtu binafsi, kwa sababu kuongea na watu binafsi ndio imeleta kazi mingi katika hii Kenya. Tuko pamoja? Nataka nizungumze vikundi, nataka tuzungumze tuko na pesa ngapi. And me, see, listen to me. I'm calling all Kenyans in this world, global, mahali popote wako, 50 million plus Kenyans. We are going to have an account. Wacha sikiza, mnisikize vizuri. Hii account it will be funded by Kenyans in all the world. Nyinyi kama wewe ni Mkenya na uko na project ambayo inaweza leta pesa, the Kenyans are going to fund it na pesa zinarudi kwa Wakenya tena. Wewe kama unataka kusimama kiti fulani, Wakenya watatumia the same monies through what we are planning. That ukiwekwa katika kiti, umewekwa na Wakenya, ukileta nyef nyef, unafanya namna gani? Ondoka, enda nyumbani. Hiyo mambo iko sawa? Hiyo mambo iko sawa? Hiyo mambo iko sawa? Hiyo mambo iko sawa? Nataka watu wachukue vitambulisho. Nataka watu wachukue kura. Nataka watu wakuwe kwenye vikundi. Those ambao wamezungumza hapo, football, we want to be in the forefront. Kuna kitu moja nilitoa juzi na nilisupport, nilikuwa Vihiga juzi nikasupport another football team. We want to develop our talent. Watu wanakula kwa talent pesa. Unapata mtu ako na talent ambaye inaleta billions of money, lakini kwa sababu hana namna, hana support system yoyote, haendi mahali popote. Na mimi sitaki kuzungumza na mtu ambaye, na niulize jameni, tuseme nimewapa pesa leo, mtanipa nini saa hii? Tuseme ukweli sasa. Nimeamua nimewapea pesa kila mtu, mtanipea nini saa hii? Tuseme ukweli tafadhali. Niulize Wakenya, mnataka kutumika kama mtu ambaye anakupa pesa alafu anakurepa, anakufanyia vibaya? Tuongee ukweli. Tunataka mikakati na mipango, watu wakae kwenye vikundi ambazo zitakuwa na social economic development, watu wakuwa na pesa kwa mfuko na wameshikana pamoja. Guess what happens to politicians or politics? The political world becomes a determinant. You become a determinant of political decision when you have money in your pocket and when you are talking, you're talking one language. Na kama kuna mtu ashaipewa pesa hapa na kiongozi yoyote, kuja unione, tutarudisha hiyo pesa ndio ufanye kazi ukiwa huru. Kama Osoi ni mbaya, unakuja hapo unatandika yeye. Kama Raila Odinga mbaya, unakuja unatandika yeye. Kama Ruto ni mbaya, unatandika yeye. Mudavadi ni mbaya, unatandika yeye. Wetangula ni mbaya, mnatandika wao. Hauwezi kuwa huru kama mtu amekupa pesa yake. Hamwezi ita kiongozi yoyote for accountability kama alitumia pesa zake. Atakuuliza, bwana, ni mimi nilitumia pesa, unataka nifanye namna gani? Hiyo upuzi ndio tunataka tumalize katika hii Kenya na ya nje ya Kenya. Leo ilikuwa siku ya mazungumzo na nataka tuzungumze ukweli kabisa, tufunguane roho na mnijibu. Sasa nimeuliza swali hapa, tuseme nimwapea mtu kila hata 100,000 kila mtu, mtanipa nini? Songa songa, utanipa nini? Support nini na si wakati wa election? Tunataka tuzungumze ukweli. Mtu amekupa pesa sahi, utampa nini? So kile ninapotaka kuzungumza ni hivi, vikundi na watu wa Jacaranda, watu washikane. Ninataka kusikia watu wakisema tuko na idea fulani na hii idea inataka kufanya kazi. Mimi ni Patrick Osoi, mimi ni kijana mdogo kama yoyote ule katika hii nchi la Kenya. Leo former president ukikuja uniambie kuna project fulani, unaniambia Patrick, tutaweka hii pesa, tuweka 3 million in this project. In the next 6 months tunapata 6 billion. Wewe utapata 40%, mimi nitapata 6%. That is what is called equity. Hiyo ndio kitu inaitwa nini? Equity. Lakini mimi nikuja niwapee pesa na niwasahau ati nimeenda huko nimewapea pesa muendelee kivyangu. That is not equity. Mtakuwa mnaniumiza mimi. Sijui kama mnaelewa hiyo kitu. Lazima tukuwe na equity katika country ya Kenya. Na nimesema hivi tena, Wakenya mahali popote huko, we are going in the next one month or two, we are launching a platform ambayo you can contribute your 1 shilling, 10 shillings, ambayo itakuwa ya kusupport project na my ideas katika Wakenya wengine wetu. Are we together? Tuko Wakenya wangapi? 50 million. Sawa sawa. Hebu imagine 50 million Kenyans, kila mtu atoe shilingi 10 10. We are 500 million. Wakijaribu waweke 100, we are already at a billion.